Mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiweza kupita na fursa ama na upepo ni Konde Boy Harmonize kutokea Konde Gang. Unafahamu siku ya jana alizungumza vitu vingi sana na akasema kwamba hawezi kulewa kwa sababu ya ex wake, na akasema kwamba watu ambao wameishi nao kwenye mahusiano yake ama kwenye mapenzi yake anazungumza nao vizuri. Akamtolea mfano Sara, ilifikia stage Sara na Harmonize walifunga mpaka ndoa. Umeelewa vizuri. Sasa aliweka screenshot akionekana akizungumza video call pamoja na Sara, na hiyo ili kuwathibitishia watu kwamba yeye na ma-ex zake kwamba wako fresh, umenielewa? Na anasema kwamba akiamua kuwarudia hakuna ambaye anaweza kumkatalia. Na kumekuwa kuna hiyo kwamba watu wanasema sasa hivi Harmonize amekuwa akilewa kwa sababu ana stress za ma-ex wake, umeelewa vizuri. Ma-ex wake ni kama vile wanamfanya jamaa alewe, na hii ikihusishwa zaidi kwa Kajala na vitu kama hivyo. Sasa Harmonize alizungumza kwamba au nije na ngoma ambayo inaitwa Sijalewa, umeelewa vizuri eh? So ninachokuambia sasa hivi bwana, ngoma Sijalewa inatoka, kwa maana usiku wa leo saa 6 pale jamaa atalipua bomu ambalo linaitwa Sijalewa. So ukiangalia pia kwenye picha ambayo aliposti ameonekana hapa AY, lakini pia yuko Joh Makini, na akasema kwamba msikute wanataka mziki mpya, analewa, ana stress. Hivyo ni vitu ambavyo Harmonize aliviandika hapo kwenye caption yake. Sasa huenda tutarajie mziki mpya, na of course mziki mpya unakuja, single inaitwa Sijalewa. Sasa sijajua kama tutawaona Joh Makini humo ndani, tutamuona pia Ambwene Yesaya humo ndani na vitu kama hivyo. So anasema tunaanza usiku saa 6 kamili usiku, au sio? Nasisitiza hashtag sijalewa. Hajalewa na anakwenda kulipua ili hapa dubwana usiku wa leo, au vipi? Usiku wa manane. Akaja Dulla Makabila akasema tena usiku wa manane, au sio? Dr. Kumbuka pia akasema aibu naona mie, pombe sio chai, au sio bana? Huyu anasema banga, anasema Konde Boy, umeelewa vizuri. So hivyo Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanayaishi maisha yake ya kawaida, maisha yake halisi kabisa anayapeleka kwenye muziki wake. Sijajua, na ndo maana anatengeneza hit song na vitu kama hivyo. Utafahamu ngoma ambayo imeenda sana katika mwaka 2023 Single Again, ni maisha yake halisi ambayo ameyazungumza, umeelewa vizuri mule ndani. Sasa hii pia ni single ambayo inakuja of course ikizungumzia real life, kwa sababu watu wamekuwa wakimwambia analewa, na jana alizungumza vitu vingi sana, au vipi bwana eh? Sijalewa kutokea kwa Konde Boy na dondoka usiku wa kuamini usiku wa leo, au vipi bwana, majira fulani hivi ya saa 6 kamili usiku, au sio? So tuisubirie track kwa mujibu wa Harmonize. Unaonaje hii hapo track kama mule ndani akiwa Ambwene Yesaya, lakini pia akiwemo mule ndani Joh Makini. Let's wait and see ni kitu gani ambacho Harmonize atakidondosha usiku wa leo. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.